Asante sana kwa kanisa, familia ya ndugu yetu Cyrus Jirongo, His Excellency the former President Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, the Speaker of the National Assembly, Chairman of KANU, Bwana Gideon Moi, and my sister Martha Karua had not quite seen you, and many of the guests who have come here. Mi nataka niseme machache sana, saa imeyoyoma. Mi mara yangu ya kwanza kumwona Jirongo nilikuwa namsikia tu ni wakati wa uchaguzi ya 1992 ambapo kwamba Raila alitaka kusimama kama mbunge wa Lang'ata. Tukaenda kule Electoral Commission na wakasema ya kwamba Raila hakuwa na cheti kuonyesha kwamba alijua lugha ya Kiswahili, na ikawa ni mambo magumu sana. Kwa bahati, ofisi ya Jirongo ilikuwa juu ya ofisi ya Electoral Commission, na Jirongo tukaenda tukamuona, akatupeleka kwa Bwana Chesoni ambaye alikuwa ni chairman ya Electoral Commission, na Jirongo akamwelezea bwana chairman ya kwamba tuna shida hii, na Jirongo akamwambia Chesoni, huyu Raila kwa kweli hajui Kiswahili na Mulu Mutiso anajua Kiswahili. Na kwa bahati Jirongo insisted that Raila must get his language certificate, ndio akawa mbunge wa Lang'ata. Baadaye nilimjua wakati kulitokea kifo cha Jaramogi, tulikuwa kwa chama cha Ford Kenya, na haikuwa kazi rahisi kuendesha chama cha Ford Kenya, na kila wakati alikuwa anakuja kwa kijana Wamalwa kutoa usaidizi, pamoja na kwamba alikuwa kwa KANU, alikuwa anatusaidia kama Ford Kenya. Cha tatu, kuna wakati mwingine tulileta vuguvugu ambayo ilikuwa inaitwa Mageuzi. Na Mageuzi tulikuwa tunajaribu wananchi wapate motisha na wajue serikali unaweza kupigana nayo. Tulikuwa na mikutano kila mahali Kenya nzima. Sasa kuna wakati ambapo tulikuwa na mkutano hapa Eldoret, Bwana Khalwale alikuwa pale, Bwana Kirwa alikuwa pale, na Bwana Jirongo akaja pale kutusaidia, na vita ikatokea. Wakati huo tulikuwa tunasema ya kwamba tukienda kwa mikutano bila polisi kurusha tear gas, hiyo mkutano ilikuwa haijafaulu. Lazima tear gas lazima itokee. Tukapigana na polisi kule Eldoret, wakaanza kuandamana nani Bwana Jirongo, wakamfukuza mpaka Kisumu mbio, na gari ya polisi ilikuwa imekosa mbio, ikafika hapa Bungoma ikashindwa, Jirongo akawa kule Kisumu. But one of the things that I wanted to say today, na mimi siasa zangu nyingi ya hapo awali tumefanya hapa Western na wakina Masinde Muliro, wakina Wamalwa. Kuna kitu kingine ambayo inaendelea Kenya hii that is going to destroy us. Kila mahali ukienda, mkipata waziri mnasema mko kwa serikali. Huko Nyanza wanasema wako kwa serikali. Hapa kwa sababu wakina Wetangula wako kwa parliament unasema tuko kwa serikali. Wakina Wetangula wako kwa parliament unasema tuko kwa serikali. Ukienda kule Central Kenya tuko kwa serikali. This is something which is killing our democracy. We must stand firm against the injustices that come from the government, any government of the Republic of Kenya. Hii Kitu ni wakina Masinde walipigania sana. Eh? Msidanganywe. Hawa watu wakija kule Nyanza wanasema nyinyi ndio mko kwa serikali. Wakija hapa mko kwa serikali. I hope that this thing will stop. The people who are in government, they are known, they are ministers in the government, they earn salaries and allowances. Those are the people who are in the government. Sijui kama hawa watu ambao wako hapa, mtu ambaye yuko kwa serikali aniwekee kidole juu nione ama mkono juu. Na wale ambao wako nje ya serikali nione hapa watu wako nje kwa serikali. Sasa msidanganywe. Jambo langu la pili, I am being told and I'm shocked that there is no Luhya who can stand for president for the Republic of Kenya in the year 2027. Hiyo ni kweli? Hiyo ni kweli? A Luhya, a Luo must be on the table when Kenya is being discussed. Now, if you want to be number two, declare that you want to be number one, then you will be number two. Lakini ukianzia number two, you are going to be number three, I tell you. You are going to be number three. Jambo langu la mwisho ni chama chetu cha ODM. Mimi ninatambua Sifuna as the Secretary General of ODM na Osotsi kama deputy leader ya ODM. Raila alipokuwa wakati hapo awali, Raila declared that the official spokesperson of the party is Edwin Sifuna. That is the reality in law. Kwa hivyo mimi nataka niwajulishe Sifuna yuko kwa ODM kama vile Orengo yuko kwa ODM. Ya mwisho kabisa kabisa kabisa, mimi naomba Wakenya, political parties are being swallowed. One by one, they are being swallowed. Wameswallow ndugu yangu ambao namheshimu sana, kama there's somebody I respect in Western Province ni Musalia Mudavadi, lakini chama chake imemezwa. Chama cha Ford Kenya, nilikuwa hapo ndani ya Ford Kenya, wameanza kuitafuna polepole, na ODM wanaanza kumeza hiyo chama cha ODM. Hatuwezi kubali political parties to be swallowed. Lazima tuwe imara, Kenya iwe nchi moja na democracy must prevail. I was just forgetting to say this thing as in conclusion. I was a lawyer when Ouko Robert, people were charged with the murder of Robert Ouko. When you want to know the police are lying, you look at the statement.